Nataka niseme hivi ya kwamba mambo yataendelea kuwa mabaya. Mambo hayataendelea kuwa yakiwa mazuri. Haya, wacha niambie hawa, mambo hayatakuwa afadhali. Wacha niambie hawa, nasema hivi, mambo yataendelea kuwa magumu. Siko kwa maandiko. Kizungu inasema we shall have perilous times, nyakati za hatari. Lakini katika nyakati za hatari kuna Mungu vile ambavyo amesema ya kwamba majaribu hayatawapata isipokuwa yaliyo katika uwezo wenu, na hata kama yakija, Mungu atafungua na mlango ili ukaweze kufanya nini? Kuepuka. So it is within your reach to reorganize the life. It is within your ability to reorganize situations. Iko katika uwezo wako kusababisha hali zikakae kulingana vile ambavyo Mungu anataka. Iko katika uwezo wako kusababisha hali zikalingana na vile wewe ungependa. Bwana asifiwe. Kwa sababu mambo yataendelea kuwa magumu, hali zitaendelea kuwa ni mbaya, lakini itategemea vile wewe utakavyochukulia hiyo hali kulingana na msimamo wako wa imani. Bwana asifiwe. So unaona pale watu ambao hawana heshima watakuwa katika nyakati za mwisho, watu wasiopenda suluhu, watu wanaopenda kutukanana, watu ambao ni waongo, watu ambao hawapendi wazazi, na haya mambo yote yametabiriwa ndio yatakayokuwa dhahiri katika siku za mwisho. Lakini kuna jambo ambalo Mungu anataka tukaweze kufanya. Timothy chapter 3 verse 10 anasema, bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena na hadha zangu na mateso. Yaani ni kwamba Timotheo huyu aliyekuwa mwanafunzi wa Paulo, yeye alimwangalia mfano Paulo kama mfano. Ukisoma Waebrania, neno la Mungu linatuambia tukimtazama Kristo. Hebrews chapter, tukimtazama Kristo. Paulo anamwambia, anasema ya kwamba Timotheo alimwangalia yeye na mafundisho yake na mwenendo, lakini naye sisi tunapaswa tumwangalie Kristo. Hebrews chapter 12 verse 1 to 3. Bali na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuudharau aibu. Nyakati hizi ambazo tuko ni nyakati ambazo ni nyakati za hatari. Upendo wa wengi utapoa, mambo mazito yatakuwako kama vile ambavyo neno la Mungu limetabiri. Lakini wewe mtu wa Mungu unaambiwa, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Hiyo inaonekana ama haionekani? Unakuta heri kiongozi akichaguliwa, heri akazijikusanyie yeye fedha, heri yeye awe na vitu, lakini wale ambao wanaongoza wasiwe navyo. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Kuna watu heri afanye shughuli yeyote ile, hata kama ni mbaya. Wacha nikwambie ukweli, pamoja na kuwa kuna watu wanapenda haya mambo wanayasikia sasa, zinaa, ushoga, uzinzi. By the way, did you know those people have money? Kama una habari, wako na pesa kama vile wewe huna, wewe ulio mtu mzuri. Na hiyo ndio unakuta inafanya wengi waingie money, wenye kupenda fedha, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukanana, wasiotii wazazi, wasio na shukrani, wasio safi, yaani watu wachafu kimwili na kiasili na kiroho, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu. Mtu hataki kufanya, hataki suluhisho, hataki muelewane, mukikosana it is forever. Wametabiriwa wasaliti, wakaidi. Leo hii unaamini mtu, kesho utakuta kumbe unatafuta shida ilikuwa wapi, kumbe ni yule rafiki yako. Iko kwa maandiko. Na haya mambo yote Bwana ametufunulia tuelewe ya kwamba si ati nyakati zitakuwa rahisi. Na ndio unaona Mathayo 11 mstari wa 2, neno la Mungu linasema ufalme wa Mungu hutekwa kwa nguvu, na wale wenye nguvu ndio watakaoutoa. Asubuhi tukaona ya kwamba ni wewe uishindanie, uipiganie imani yako, na katika kupigana, upigane kiroho, upigane hata katika kiasili. Sikwambii uende upige mtu ukitetea imani yako, hapana, lakini kulingana na mwenendo wako, kulingana na maongeo yako, you are supposed to stand for your faith. Stand for your faith. Timotheo anaendelea kusema, kwa maana katika hao sita wamo wajiingizao katika nyumba za watu. Kunao watu kwa sababu wamejua watu wengi hawana neno la Mungu, they have the guts even to entice foolish women into doing things that are not pleasing to God, into enticing men into doing things that are not pleasing to God. Lakini wewe uliye na Yesu ndani yako umeambiwa hivi, lakini wewe, verse 10, bali wewe umeyafuata mafundisho. Timotheo anaambiwa wewe umefuata mafundisho yangu. Na ndio naye mimi kwa hiyo nafasi nimesema tunapaswa kumwangalia Yesu aliyestahimili kifo cha msalaba. So in patience we are supposed to walk in patience. We are supposed to fight the good fight of faith. Tukiwa na subira, tukiwa na uvumilivu. Biblia inasema ya kwamba heri asiyekwenda, asiyekaa kwa vikao vya wasio haki. Kuna wakati inabidi si kwa kuomba peke yake, lakini kwa kutoka, kuepukana na wale marafiki ambao wanaweza kukuingiza kwa mambo ambayo hayamtukuzi Mungu. Kwa hivyo mchana wa leo nataka nikwambie mambo hayataendelea kuwa rahisi, yatakuwa magumu, yatakuwa magumu. Na Hivi nikwambie ya kwamba utakutana na mambo magumu? Hapana, dunia itakuwa hukumu. Leo sikutii moyo, nasema hivi, dunia haitakuwa rahisi. Dunia hii ni ya nani? Ni ya Mungu. Lakini watu wawili wamepewa license ya kukaa hapa, mwanadamu na shetani. Mungu anakaa mbinguni, na ni wewe na mimi ndio tutakaofanya mapenzi ya Mungu yatendeke hapa. Kupitiaje? Kupitia kwa kuomba. Na ndio kusudi tulijifundisha jinsi ya kuomba, jinsi ya kuomba. So kama kuna hali yoyote ambao unaona haiko sawa, unaiweka sawa kwa maombi kulingana na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tuweze kuwa na kipindi cha kuomba.